Basi siku ya leo nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ninawakaribisha siku ya leo wapendwa, wale ambao wananisikia siku ya leo nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ninataka tu kuleta neno siku ya leo kwa watu wa YouTube ili tukaweze kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye anatupenda na Mungu ambaye anatujali. Kwa hivyo nawakaribisha kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba na tukaweze kushiriki neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakutukuza Baba siku ya leo kwa sababu ya neema ambayo Bwana umetujalia Bwana. Baba, tunatubu dhambi zote ambazo tumezitenda Baba, kwa mawazo, kwa kunena, kwa kuongea. Yesu, twajitakasa siku ya leo. Na siku ya leo Baba, tuko na neno ambalo Baba liko mbele yetu ambalo ni mkate wa uzima. Baba, tunaomba ukatuongoze katika jina la Yesu. Tunaomba Roho wako akaweze kutuelimisha. In Jesus name I pray and believe. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu huduma ya mauti na huduma ya neema kweli kweli. Huduma ya mauti na huduma ya neema ya kweli. Na huduma hii basi, kuna huduma mara mbili. Kuna huduma ambayo ni ya sheria na kuna huduma ya neema. Na huduma ya sheria basi tutaanza kusoma katika kitabu cha Kutoka, Exodus 32 verse 15, kuanzia verse 15 kuendelea mpaka 33. Hapo ndio tutakuta kuna huduma mahali pale, tutaona hiyo huduma ni ya mauti ama ni ya neema. Basi nitasoma katika jina la Yesu, Exodus 32 verse 15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao ziliandikwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Basi vile neno limetueleza ya kwamba kuna sheria Musa alipatiwa. Na Musa alipopatiwa hizi sheria, aliweza kupatiwa hizi sheria ili akaletee wana wa Israeli, ili akawaongoze wana wa Israeli ndi wafike mahali Mungu alikuwa amewaidia. Na ndio maana Mungu aliandika hizi sheria kwa mbao za mawe. Akampatia Musa, akawaambia aende kila siku, kila dakika awe anasoma mbele ya Waisraeli ili Waisraeli wakaweze kushika. Kwa hivyo tunaona Musa akapatiwa sheria na Mungu, na hizo sheria zilikuwa zimeandikwa kwa mbao, kwa mbao mbili za mawe. Zilikuwa zimeandikwa kwa mbao mbili za mawe. So hizi sheria ndiyo ilikuwa wana wa Israeli wazingatie na wazifuate. Alafu Mungu akawafikishe mahali wanahitaji. Lakini tunaona katika tunaendelea kusoma verse 19. Verse 19 inasema ya kwamba Musa alipokuwa mahali pale mlimani, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliambia Musa, watu ambao umeniacha, umewaacha huku, basi wameniacha, wameacha njia zangu. So waliacha njia za Mungu, wakaabudu, wakatengeneza ndama, ambayo ndama hii ilikuwa ni ndama ya dhahabu. Na kulingana na neno hili basi, wapendwa, tunaona Mungu aliteua Walawi. Mungu aliteua Walawi ya kwamba wawe wanasimama kama mapristi mbele ya Waisraeli. Kwa hivyo tunaona wakati wana wa Israeli walitenda dhambi, tunaona Walawi hawakuinamia ile ndama ambayo Waisraeli walitengeneza kwa dhahabu zao, maana waliambia Harun ya kwamba tunafaa tuwe na Mungu ambaye atatuongoza, maana Musa amekawia mlimani. Na ndiposa Aaron akawaambia ya kwamba wakaweza kutoa pete zao. Pete zao zilikuwa za dhahabu, pete ya masikio, pete ambayo ni ya mapua. Hizo zilikuwa zinaitwa pete, hazikuwa zinaitwa earrings. Pete zote ambazo walikuwa nazo wakaleta, wakatengeneza, wakaletea Harun, wakatengeneza ndama. Na from there basi wakaasi mbele za Bwana. Na walipoasi, tunaona ya kwamba watu 3,000 walikufa. Watu 3,000 walikufa. Maana Musa aliposhuka pale mlimani, wakati Mungu alimwambia watu wameacha njia zangu, Mungu akaambia Musa naenda kuwaangamiza. Musa naye akawatetea, akaambia Mungu, kumbuka agano ambalo uliweka na Ibrahimu na Isaka. Ukisoma Exodus 32 verse 13 and 14, neno linasema hivi, verse 12 inasema, kwa nini Wamisri kunena wakisema umewatoa kwa kuwatendea uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Verse 13, mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli mtumishi wako, ambao aliwapia kwa nafsi yako, uliwapia kwa nafsi yako ya kwamba ya kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyo inena katika nitakipa kizazi chenu, nao wataishi milele. Na Bwana akagairi ule uovu alionena. Sasa Mungu aligairi wakati Musa alimkumbusha agano hili ambalo alilitenda na Ibrahimu. Sasa tunaona Musa alipoteremuka akakuta Waisraeli wametengeneza ng'ombe, ndama. Sasa tunaona katika verse 19 Musa alikamatwa na hasira. Neno linasema katika verse 19, hata alipokaribia marango akaiona ile ndama, ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitwaa ile ndama waliofanya, akachoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyuzia juu ya maji. Akawaambia Haruni, watu hawa wamekufanyia hata ukaleta dhambi hii juu yao. Sasa hiyo ni hasira ya Musa. Musa alikasirika, na alipokasirika ndiposa aliambia watu wa Israeli, walio upande wa Mungu wakuje pande wangu, na walio upande wa ndama waende upande wa ndama. Biblia inasema wana wa Walawi ndio walikuja upande wa Musa. Musa akaambia wana wa Walawi, kila mtu achukue upanga wake katika paja lake aweze kuua kijana, kila mzee, kila mtu. Kwa hivyo wana wa Walawi ndio walikuja upande wa Musa. Musa akasema watu wote wawawe kwa upanga, akaamurisha Walawi wakatekate kila mtu kifo. And the Bible says watu 3,000 wakakufa. Watu 3,000 wakakufa. Sasa hiyo ni huduma ambayo ni ya mauti, huduma ya Musa, huduma ya sheria. Huduma ya neema ni ya Kristo ambayo Petro alihubiri in Matendo, in Act chapter 2.
Act chapter 2 tunaona neema nayo ina Peter amesimama, Petro aliposimama akahubiri watu tena 3,000 wakapata wokovu. Watu 3,000 wakapata wokovu katika Act chapter 2 verse 39 and 41. So tunaona neema watu 3,000 Petro aliposimama na kuhubiri kuhusu Yesu Kristo, watu 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka. Na tunaona huduma ambayo ninasema ni ya mauti, ambayo ni huduma ya Musa, watu 3,000 wakafanya nini? Wakakufa. In Exodus 32 verse 28, watu 3,000 walikufa. Hiyo ni neema ya mauti. Neema hiyo ni huduma, sorry, hiyo ni huduma ya mauti. Na huduma ya neema watu 3,000 Petro aliposimama in Act chapter 2 verse 39 to 41, watu 3,000 wakaweza kufanya nini? Kuokoka. Kwa hivyo siku ya leo, wewe unayenisikia, je, uko katika sheria ama uko ndani ya neema? Maana huduma ya neema hiyo ni watu kuokoka na ni ya neema na ni ya mtu kupatia mtu raha ya uzima. Na huduma ya mauti hiyo ndio ilikuwa ni huduma ambayo ni ya kifo. That's why ilikuwa ukiiba unapigwa mawe unakufa. Ukipatikana na mke wenyewe unapigwa mawe unakufa. Lakini huduma ya neema inaleta mtu kama huyo jambazi, mkahaba, mchawi katika wokovu. Kwa hivyo uko wapi wewe mtazamaji? Uko wapi wewe ndugu, wewe dada? Uko katika huduma gani? Mungu akubariki in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, tumejua huduma ya mauti na huduma ya neema. Baba, tunaomba Yesu katuelimisha sana. In Jesus name I pray. Amen. Shalom.